Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Habari mwanafamilia wangu, kama inavyojulikana na tulivyojulishwa na vyombo husika pamoja na msemaji mkuu wa serikali yetu ya Tanzania, ambao ndio wenye mamlaka kusema lolote juu ya masuala ya serikali, juu ya ndege Air Tanzania iliyokamatwa ama kushikiliwa kule nchini South Africa kwa amri ya mahakama kuu ya nchini humo, ikiwa inadaiwa lipo deni linalodaiwa ambalo ndilo lililopelekea ndege hiyo kuzuiliwa. Baada ya swala hilo kuongelewa, huku serikali ikitoa kauli kuwa wananchi watulie, kwani serikali imeshachukua hatua juu ya hilo, ikiwa ni kutuma mawakili pamoja na wizara husika nchini South Africa kwa ajili ya kufuatilia hilo. Na mwisho Watanzania walijulishwa kuwa wasijali, ndege Air Tanzania itarudi. Sasa kufuatia hili, tumekuwa tukiona watu mbalimbali wakiwa ni wanasiasa, viongozi na hata wanaojiita wanaharakati kuliongelea hilo, kila mmoja kwa aina yake. Hivi majuzi tuliona mtu aliyejitambulisha kama mwanaharakati huru anayetambulika kwa jina la Cyprian Musiba akijitokeza na kuongelea swala hili la ndege kukamatwa, ikiwa kwa upande wake aliwataja baadhi ya watu ambao yeye anaamini na kusema wao ndio sababu ya ndege hiyo kukamatwa. Katika watu ambao Musiba aliwataja pia mawakili, wanasiasa na watu binafsi. Na baada ya siku moja, inadaiwa pia gazeti ambalo analimiliki Musiba liliandika juu ya swala hilo la ndege, na gazeti hilo linadaiwa kuwatuhumu tena baadhi ya mawakili kuwa huenda wanahusika. Sasa kufuatia hilo, gazeti na mtandao wa Mwanahalisi Online umetujuza na kuandika kuwa chama cha mawakili kwa pamoja Tanzania TLS kupitia kiongozi wa chama hicho kimeibuka na kujitokeza kwa mara ya kwanza na kuongea pamoja na kukemea vikali juu ya kauli za Musiba ambazo wao wamedai wametuhumiwa. Chama hicho cha mawakili Tanzania Bara TLS kimelaani shutuma zinazoelekezwa kwa mawakili kwamba hawana uzalendo, wakihusishwa na kukamatwa kwa ndege ya shirika la ndege la Tanzania ATCL nchini Afrika Kusini. Katika tamko lake lililotolewa Agosti 28, 2019, TLS imeeleza kazi ya utetezi ni miongoni mwa hatua za kuifikia haki ambayo kila mmoja anahitaji. Tamko hilo linatolewa huku Cyprian Musiba anayejitambulisha kuwa mwanaharakati na mtetezi wa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli akidaiwa kutuhumu wanasheria na mawakili kwamba wanahusika katika kushawishi na kuibua kesi iliyosababisha ndege hiyo kukamatwa. Wamedai kuwa Musiba amesema mawakili na wanasheria wasio wazalendo wamekuwa wakishirikiana na wanasiasa kushinikiza wenye madeni na Tanzania kuibua madeni hayo, jambo ambalo linampa wakati mgumu Rais Magufuli. Haijawahi kutokea raia wa Marekani kushirikiana na mtu wa nje kusaliti taifa lake. Kuna baadhi ya wapumbavu wachache na wajinga wachache wanakwenda nje kushawishi wale wote wenye kesi na madeni na Tanzania waingize kwenye kesi. Wamedai hayo yalisemwa na Musiba. TLS imesema kumekuwa na tuhuma zinazoelekezwa kwa mawakili wa Tanzania kutokuwa wazalendo na kwamba ndio waliosababisha ndege hiyo kukamatwa nchini Afrika Kusini. Taarifa hizo ambazo zimeibua mijadala wa uzalendo kwenye mitandao ya kijamii na kuandikwa Agosti 28, 2019 kwenye gazeti la Tanzanite linalomilikiwa na Cyprian Musiba anayejitambulisha kuwa mtetezi wa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli zimetuhumu mawakili wa Tanzania kukosa uzalendo. Wamesema kuwa ndege hiyo aina ya Airbus A220-300 imezuiwa kuondoka Afrika Kusini kwa amri ya Mahakama Kuu ya Gauteng jijini Johannesburg kutokana na kushindwa kulipa deni la mdai ambaye ametambulishwa kuwa mkulima. Dr. Leonard Chamuriho, katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, alitoa taarifa kwa kukamatwa ndege hiyo tarehe 23 Agosti 2019. Katika siku za hivi karibuni kumekuwa na matukio yanayoashiria kubeza na kutuhumu taaluma ya uwakili kwa vigezo mbalimbali, ikiwemo tuhuma za ukosefu wa uzalendo dhidi ya mawakili. Pia kumekuwa na matukio ya kutotoa heshima stahiki kwa taaluma na wanataaluma wa sheria kwa kukamatwa na kuwatuhumu pamoja na wateja wanaowahudumia, kuwadhalilisha na kuhamasisha uvunjifu wa sheria za nchi kwa makusudi, vitendo ambavyo vinafanywa na kuchochewa na watu mbalimbali wakiwemo watumishi na viongozi wa serikali na wale wanaojifanya kuwa ni wanaharakati huru, ameeleza Dr. Rugemeleza Nshala ambaye ni rais wa TLS kwenye taarifa ya chama hicho.
Ameeleza mawakili hawapaswi kutuhumiwa kwamba hawana uzalendo pale wanapotenda kazi yao ya uwakili na kutekeleza wajibu wao kwa wateja. Matamko na vitendo vya kuwatisha, kuwatuhumu na kuwananga mawakili ni ukiukwaji na usiginaji mkubwa wa katiba na sheria za nchi yetu, misingi ya utawala bora, haki ya mtu au chombo chochote kusikilizwa kabla ya uamuzi kutolewa dhidi yake ni kiashiria tosha cha uzuiaji wa haki kutendeka. Imelaani taarifa hiyo ya TLS. Imeeleza wajibu mkuu wa mawakili ni kutekeleza majukumu yao ya kuhakikisha sheria za nchi zinasimamiwa na kufuatwa ili kuifikia haki. Mtazamaji wangu, katika tamko hilo limeonekana limebeba mambo makuu matatu. Mosi, limekumbusha umma na viongozi kuwa mawakili wana wajibu kwa mteja au wateja wao wenye shida mbalimbali za kisheria kama vile kuwakilishwa kwenye mashauri jinai na madai ili waifikie haki na kutoa ushauri wa kisheria katika masuala mbalimbali na kujengewa uwezo kupitia elimu ya ufahamu. Maadili ya uwakili yanawataka mawakili kutobagua mteja au wateja na kufanya kazi ya utetezi kwa wateja wao kwa uadilifu na ukamilifu ili kuisaidia mahakama na vyombo vingine vyote vya utoaji haki kufikia maamuzi sahihi. Pili, TLS inakemea na kulaani vitendo vya kuhamasisha uvunjifu wa sheria unaofanywa na mtu mmoja mmoja, makundi, viongozi wa dini, viongozi wa siasa kuwa ni kinyume na misingi ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Tatu, TLS inaendelea kukemea na kulaani vitendo vinavyobeza na kukebei taaluma ya uwakili nchini. Mawakili hao wamewataka wananchi kutobeza mchango na kazi ya taaluma ya mawakili nchini. Tunasisitiza kuwa mawakili ni kiungo muhimu cha kufikia haki, kulinda amani na utu. Hayo ndio yaliyotufikia mezani mwetu kutoka Chama cha Mawakili nchini TLS, na mimi nikaona ni sahihi kukufikishia na wewe. Kama una lolote la kuchangia, tafadhali unaweza kuniachia komenti yako hapo chini na sisi tutaisoma. Mimi naitwa Princess Kiuli 17. Asante. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.